Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi bab rahmatillah adada ma fi ilmi Allah salatan wa salaman دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه في كل لحظة ألف مرة. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, turegesha tena shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikia kwa mara nyingine kuweza kuendeleza darasa zetu za kila baada dhuhuri ndani ya Masjid Imtiaz. Inshallah ajalie darasa hizi ziwe ni zenye manufaa kwetu sisi inshallah duniani na kesho akhira. Ikiwa tumemaliza mlango unaohusiana na masala ya at-tayammum, na kwa fadhila za Mola Tabaraka wa Taala jana tukafanya ile tatbiq amali, yani tukaonesha ile action ya tayammum namna inapokuwa. Kwa wale waliobahatika kuweza kuhudhuria darasa kama ile, inshallah Mwenyezi Mungu ajalie iwe ni yenye manufaa kwa wao inshallah, na baadaye baraka za wale waliohudhuria ziwaendee na wale ambao hawakuweza kuhudhuria inshallah, ili tupate kuenewa na manufaa sote Waislamu inshallah kwa jumla. Ikiwa tumemaliza mlango wa tayammum, lakini bado tumekumbuka masala moja ambayo vile vile ilikuwa ni masala muhimu ndani ya mlango wa tayammum, nayo ndiyo ambayo inshallah leo tutamalizia darasa yetu kwa mlango kama huo, ili Mola Subhanahu wa Ta'ala ajalie zile faida zizidi kukamilika katika akili zetu na ndani ya maisha yetu ya dini yetu ya Kiislamu inshallah. Masala ambayo tutazungumzia leo ni masalatul jabira. Kuna masala ambayo yanaitwa masalatul jabira ama masailul jabira. Masalatul jabira maana yake ni mtu aliyekuwa na bandage katika masala ya wudhu au katika masala ya tayammum. Kwa ufupi leo hii inshallah tutazungumzia masala ya bandage ambayo kwamba ndiyo yanaitwa masala ya jabira. Ni kawaida mwanadamu katika maisha yake ya ulimwenguni hutokezewa mara nyingine na matatizo fulani ama na bahati mbaya fulani, akawa ni mwenye kuumia mathalan, ama akawa ni mwenye kupata jeraha katika kiungo chake chochote ambacho kwamba kiko katika mwili wake. Leo tutazungumzia masala hayo ambayo kwamba yanafungamana na jabira iliyoko katika mwili wa mwanadamu. Jabira ambayo ni bandage. Nataka tufahamu wakati tunaposema jabira tunakusudia bandage ambayo kwamba inafungwa mtu katika kiungo chochote katika mwili wake, mathalan katika jeraha au katika mahali yote ambayo kwamba ima imevunjika au imetoka kiungo chochote. Kwa hiyo bandage inaweza kuwa katika mwili wa mwanadamu kwa moja katika sehemu tatu. Ya kwanza ni inaweza kuwa una bandage, lakini ikawa bandage kama ile iko mahali ambayo kwamba haihusiani na udhu wala haihusiani na tayammum, yani haiko katika kiungo cha udhu wala haiko katika kiungo cha tayammum. Hiyo ni ya kwanza. Sampuli ya pili ni ile bandage ambayo kwamba utakuwa nayo lakini haihusiani na viungo vya tayammum, lakini inahusiana na viungo vya udhu. Hiyo ni sampuli ya pili. Sampuli ya tatu ni bandage ambayo kwamba utakuwa nayo na inahusiana na kiungo kimojawapo katika viungo vya tayammum. Kwa hiyo ya kwanza ni ile ambayo kwamba haihusiani na udhu wala haihusiani na tayammum.
Ya pili ni ile ambayo kwamba itakuwa haihusiani na tayammum lakini inahusiana na viungo vya udhu. Ya tatu ni ile ambayo kwamba itakuwa inahusiana na viungo vya tayammum, ambapo kiungo cha tayammum chenyewe ni kiungo cha udhu. Kila kiungo cha tayammum ni kiungo cha udhu, lakini sio kila kiungo cha udhu ni kiungo cha tayammum. Nafikiri tufahamiana. Kila kiungo cha tayammum ni kiungo cha udhu, lakini sio kila kiungo cha udhu ni kiungo cha tayammum. Tunaposema kwamba kila kiungo cha tayammum ni kiungo cha udhu, tunamaanisha kwamba kiungo cha tayammum ni uso na mikono miwili, na vile vile uso na mikono miwili ni katika viungo vya udhu, ambapo ndio viungo vya tayammum. Kwa hiyo kila kiungo cha tayammum ni kiungo cha udhu, lakini sio kila kiungo cha udhu ni kiungo cha tayammum. Maana yake ni kwamba mguu na kichwa ni katika viungo vya udhu, lakini viungo hivyo si katika viungo vya nini? Vya tayammum. Kwa hiyo tuanze kutoa zile ahkamu ambazo kwamba zahusiana na masailul jabira inapokuwa jabira yenyewe iko katika sehemu zote hizo ambazo kwamba tumetaja. Kwanza kabisa tutoe ile sehemu ambayo kwamba si katika viungo vya udhu wala si katika viungo vya tayammum. Inapokuwa mathalan una bandage katika paja au una bandage katika tumbo au una bandage mgongoni, sehemu hizo hazihusiani na udhu. Kwa maana hiyo hatuna mazungumzo nayo. Wewe kama ni kutawadha utatawadha kawaida, wala huna tatizo katika udhu wako, na kama ni kutayamam utatayamam kawaida, wala huna tatizo katika tayammum yako. Limadha na wewe una bandage? Kwa sababu bandage yenyewe haihusiani na udhu wala haihusiani na tayammum. Tumemaliza hiyo. Sasa twaja ikiwa bandage iko katika mojawapo ya kiungo cha udhu ama iko katika mojawapo ya kiungo cha atayammum. Hukumu ya sheria inasema kwamba inapokuwa bandage iko katika mojawapo ya kiungo cha udhu, ni lazima utoe bandage ile wakati unapotawadha, upitishe maji katika ile sehemu ambayo kwamba ni kiungo kinacholazimika kupitishwa maji, kwa sharti iwe inawezekana kutoa bandage kama ile. Turejelea tena, unapokuwa na bandage katika mojawapo ya kiungo cha udhu, wakati unapotawadha ni lazima uondoshe ama ufungue ama utoe bandage kama ile, ukamilishe udhu, kiungo kama kile kifikiwe na maji kama kawaida, inapokuwa kuna uwezekano wa kuondosha bandage kama ile. Kuwa na uwezekano namna gani? Mathalan, umefunga bandage juu ya kiungo ambacho kwamba kina maumivu, lakini daktari akakwambia maumivu haya ni lazima ufunge bandage ili ipate kusaidia, pengine mathalan kuna crack katika mfupa, ili ipate kuregesha. Hiyo ni kumaanisha kwamba bandage kama ile kuna uwezekano wa kuweza kuifungua, na vile vile kiungo chako kina uwezekano wa kupitisha maji ya udhu bila ya matatizo. Kwa hiyo uwezekano wake ni namna hiyo. Lakini inapokuwa una bandage katika kiungo cha udhu na kuna tatizo, huwezi kufungua bandage kama ile, basi hakuna lazima ya kufungua, masala yako yatabadilika, yatakuwa ni sampuli nyingine. Ni namna gani ama ni sura gani ama ni picha gani inakuja uwe huwezi ama huruhusiki kufungua bandage kama ile? Mathalan, ukawa una jeraha, umepatikaniwa na kidonda katika mkono, kidonda kama kile kikapasuka, kikawa sasa imebakia ni jeraha kubwa. Jeraha kama ile ikawekwa dawa, dawa ambayo kwamba wacha kuweka maji katika dawa, hata jeraha yenyewe huruhusiwi kuweka maji. Daktari akakuweka dawa halafu akafunga bandage kama ile. Daktari akakwambia si ruhusa kufungua bandage kama hii, wala inatakaniwa ufanye tahadhari sana jeraha yako isiguse maji, kwa sababu jeraha inapogusa maji, jeraha kama hii ni hatari sana, itapelekea pengine ukose kiungo kizima. Kwa hiyo hapo inakuwa wewe huwezi kufungua bendeji shar'an. Sheria ya Kiislamu imekukataza wewe kufungua bendeji, kwa sababu unapofungua bendeji, unapoweka maji katika jeraha kama ile, itakuwa kwako wewe ni matatizo. Kwa maana hiyo ni haramu, haifai kwako wewe kufungua bendeji kama ile. Limadha? Kwa sababu kama tunavyogusia mara kwa mara kwamba sheria kwanza inachunga nafsi yako isipatikaniwe na maumivu, hata kama kuna ibada itakana kufanywa na nafsi itaumia, Inasema kwanza angalia nafsi yako, ibada iache baadaye. Kwa hiyo hii ni katika mojawapo ya sura ambazo kwamba nafsi inatangulizwa kuliko ibada. Kwa hiyo inapokuwa sehemu ambayo kuna jeraha na jeraha haitakikaniwi ipate maji, na sehemu kama ile ni sehemu ya udhu, ni lazima ufanye udhu kwa namna ambayo kwamba swala haikubaliwi mpaka ufanye udhu. Twasema la, achana na udhu hapa, angalia nafsi yako, kwa sababu unapoweka maji katika kiungo wewe utaudhika, wewe utapata matatizo, pengine kiungo kitapotea. Kwa hiyo sheria kwanza yachunga nafsi. Nafikiri tuelewane. Kwa hiyo hii ni sura ambayo kwamba inakuwa wewe huwezi kuondosha jabira kama ile, kwa sababu daktari ambaye kwamba ni khabir, aliyekuwa thika, aliyekuwa mwaminifu, daktari wa kuaminika, daktari aliyekuwa na uchamungu ambaye kwamba unamwamini, sheria imempa kipaumbele katika kauli yake. Kwa hiyo wewe umeambiwa kwamba ni haramu kufungua bandage kama ile na hufai kupeleka maji katika jeraha kama ile. Tayib, sasa inapokuwa ni namna hiyo, umekwenda kutawadha lakini una bandage ambayo kwamba huruhusiki kuifungua, hukumu yake ni kitu gani na watakaniwa ufanye nini? Masala yake ni kama inapokuja. Ukija katika kama bandage yako iko katika viungo vya udhu ambao kwamba si viungo vya tayammum, na tunaposema hivyo viungo vya udhu ambao kwamba sio viungo vya tayammum ni mguu na kichwa. Mguu hakuna tayammum ya mguu kama tulivyoonyesha jana, tulionyesha katika uso na katika mikono, hivyo ndio viungo viwili vya tayammum. Lakini sasa bandage iko katika kiungo cha udhu, yatakaniwa ufanye nini? Utakwenda utatawadha kwanza ile sehemu ambayo kwamba inaweza kufika maji. Mathalan kama tulivyosema, bandage iko katika mguu na mguu ni sehemu ya mwisho ambayo kwamba ndiyo ya kutawadhia katika viungo vya udhu. Kwa hiyo kwanza utatawadha udhu wako, utakwenda utaosha uso, utaendelea utaosha mikono, utaosha kichwa. Sasa ukishafika katika mguu, utapeleka maji pale katika mguu, zile sehemu ambazo kwamba ziko safi, zile sehemu ambazo kwamba ziko sahihi, zile sehemu ambazo kwamba hazina bandage, zile sehemu ambazo kwamba hazina jeraha, lazima upitishe maji katika kila sehemu ambayo kwamba waweza kupitisha maji. Ukimaliza sasa, imebakia ile sehemu ambayo kwamba ndiyo sehemu ya jeraha, ile sehemu ambayo kwamba ina jabira, huwezi kufikisha maji. Sasa utaondoka, utakwenda kutayammam kwa ajili ya ile sehemu ambayo kwamba ina illa, kwa ajili ya ile sehemu ambayo kwamba ilikuwa ipate udhu, ipate maji, lakini haikupata, ni kumaanisha kwamba udhu wako una upungufu. Kwa hiyo utakwenda kukamilisha udhu kupitia kwa nini? Kwa atayammum. Hiyo ni ikiwa bendeji yako na jeraha yako iko katika mguu. Sasa turudi nyuma kidogo. Mathalan bendeji sasa ama jeraha iko katika kichwa, utakwenda utatawadha, utaosha uso, utaosha mikono. Sasa umefikia katika kuosha kichwa. Wakati wa kuosha kichwa, kichwa chote hakina mahali ambapo kwamba waweza kutia maji. La qadar Allah, Mwenyezi Mungu atuhifadhi na magonjwa, ikafikia wakati kichwa chako hakina mahali, yani ile sehemu ambayo kwamba ndio kichwa yote haina mahali ya kutia maji. Ushamaliza kuosha uso, ushamaliza kuosha mikono, sasa wataka kuosha kichwa. Na tulisema kichwa ni sehemu ndogo tu kiasi ya kwamba umegusisha maji katika nyele ambayo kwamba iko katika mpaka wa kichwa ama katika ugozi wa kichwa. Lakini umefika wakati wewe huna sehemu katika kichwa ambayo unaweza kufikisha maji. Sasa utafanya nini? Baada ya kuosha uso, baada ya kuosha mikono, utaondoka katika udhu, utakwenda ukusudie mchanga, utayammam. Utafanya tayammum kwa ajili ya ile sehemu ambayo kwamba ilikuwa ipate maji lakini hukuweza kufikisha maji. Utatayammam tayammum yako kamili. Baada ya kutayammam utarudi tena katika maji katika udhu. Sasa utakwenda kuosha nini? Utakwenda kuosha miguu. Sasa ndio wakati wa kuosha miguu. Nafikiri tutafahamika vizuri. Kwa hiyo unapokuwa una jeraha katika kiungo chochote ambacho kwamba ni katika viungo vya udhu, kwanza utatawadha mpaka ufike ile sehemu ambayo kwamba sasa ndio sehemu ambayo ina jabira, ina jeraha, huwezi kutia maji. Utakwenda kutayammam kwa sababu ya ile sehemu ambayo kwamba ina illa, kwa sababu ya ile sehemu ambayo kwamba ina jabira, ile sehemu ambayo ina jeraha. Ukimaliza kutayammam, ni kama kwamba ile sehemu iliyokuwa na jeraha huwezi kupitisha maji, ndio kama ushapitisha maji, ile tayammum itasimama ile sehemu ya maji ambayo kwamba ulikuwa huwezi kufikisha maji. Sasa utaondoka uendeleze udhu wako, uendeleze ile sehemu ambayo kwamba sasa waweza kufika maji ambayo ni mguu, utakwenda kuosha miguu kama kawaida katika udhu.
Kwa hiyo mwenye kitabu atuambia, wa sahibu aljabira yatayammamu anil jarih waqta ghasli alalil wa yusalli wala i'adata alayhi. Anatuambia kwamba mwenye bandage katika viungo vyake yule atakwenda kutayammam wakati wa kuosha kile kiungo, kisha baadaye ataswali swala zake wala hatolipa. Lakini huyu amezungumza kiumuman, isipokuwa bado masala ina tafsiri nyingi ambazo kwamba kuna masala karibu masala matano ambayo kwamba baina ya mwenye kulipa na baina ya mtu ambaye kwamba hatolipa. Tunazungumzia mtu aliyekuwa anajabira katika viungo vya udhu ama katika viungo vya tayammum. Ni wakati gani ambao kwamba baada ya kutumia tayammum atalipa swala ile ambayo kwamba ataiswali na tayammum, na ni wakati gani ambao kwamba ataswali kwa tayammum lakini halipi? Kuna wale ambao kwamba watalipa baada ya kutayammum na kuna wale ambao kwamba hawatolipa baada ya kutayammum. Masala yenyewe ni masala matano. Masala haya tutayaeleza inshallah polepole, na pale ambapo kwamba kutakuwa na shida kidogo, kutakuwa na ghumudhu, wakati wa masuala utakuja utauliza swala lako vizuri, na inshallah utajibiwa polepole upate kufahamu, kwa sababu maana ya kuyaingilia masala haya ni mazito kidogo, lakini kuna udharura, kwa sababu binadamu ndio sisi ambao kwamba tutatembea, ukigongwa na jiwe, ukidungwa na kijiti wa hakadha. Kwa hiyo wengi utaona amekuja msikitini amefunga jabira katika mkono, lakini ukiangalia pengine swala zake namna ya kuziswali hajui. Ndiyo tumeweza au tumeamua kuzungumzia masala haya ili yapate kuleta faida pahali pake. Sahib Az-Zubad Al-Imam Al-Allama Ahmad ibn Raslan Ash-Shafi'i mwenye mandhuma ya kitabu cha Az-Zubad anatuambia wala tu'id wa qadru wala tu'id was-satru qadra al-'illati au qadra al-istimsaki fi at-taharati wa in yazid an qadriha fa'idi wa mutlaqan fi ظاهر وجه أو يد. ولا تعد والستر قدر العلة أو قدر الاستمساك في الطهارة وإن يزد عن قدرها فأعدي ومطلقا في ظاهر وجه أو يد. Huyu mwenye beti mbili za Zubad ametueleza masala haya katika beti mbili, masala yote matano yapo ndani ya beti mbili hizi. Kuna wale ambao kwamba wanalazimika kulipa swala baadaye baada ya kumaliza dharura yake, na kuna wale ambao kwamba hawalazimiki kulipa baada ya kumaliza dharura. Sasa kwanza tupate kuwajua wale ambao kwamba hawalipi. Inshallah utakaobakia wale ambao watalipa, tutaendeleza darasa yetu inshallah kesho, tupate kueleza masala haya kiufupi ufupi na kipolepole na kwa umakini ili yapate kufahamika. Mwenye Zubad anatuambia wala tuid wasatru qadra li'illati, swala hutorejelea baadaye iwapo bendeji yako utafunga kiasi ya dharura. Tunaposema hivi, kuna mara nyingine Muislamu hupatikaniwa na dharura akawa ni mwenye kufunga bandage, lakini anapokuja wakati wa kufunga bandage, yeye muhimu wake ni kufunga tu ile bandage bila ya kufikiria kwamba hapa kuna udhu. Sasa yeye yuachukua yuwazungusha mkono mzima, ambapo jeraha iko sehemu ndogo, achukue bandage aizungushe mkono mzima. Bwana una nini? Bwana na jeraha sana inaniuma. Iko wapi jeraha? Hapa? Si hapa, ni hapa, si hapa, ni hapa, area ndogo tu ambayo kwamba ina dharura. Sasa yeye badala ya kufunga ile bandage kiasi ya dharura, amekwenda kujizungusha mkono mzima, yeye amejizungusha bandage. Taibu, wakati kutawadha, mimi wakati kutawadha sheria yasema nende nikatayammum. Sasa usisahau kwamba sheria imekupa ruhusa ya kutayammum, lakini kuna mambo mengine ambayo kwamba yataratabu ala tilkumul masala. Masala hayo yana mambo fulani ambayo kwamba ni lazima uyajue mbele. Jeraha yako iko wapi? Iko hapa. Tayib, mbona bandage mpaka hapa? Ili nimeifunga kwa nguvu ustadhi ipate kufungika vizuri. Kwa hiyo wewe utakwenda kulipa maadamu ile bandage umeifunga zaidi ya nini? Zaidi ya dharura. Kwa hiyo mtu wa kwanza ambaye kwamba atalipa ni yule ambaye atafunga bandage yake zaidi ya dharura. Zaidi ya dharura ni vipi? Ni ikiwa jeraha iko hapa. Kwa hiyo daktari alipokufunga mwambie bwana, nifunge kiasi ambayo kwamba ni ya dharura, usinifunge zaidi kwa sababu mimi ni Muislamu, kuna wakati nataka kutawadha. Kwa hiyo kuna sehemu ambazo kwamba lazima zifikiwe na maji wakati ninapotawadha, usinifunge ikawa hakuna dharura. Kwa hiyo daktari akakufunga kwa kiasi ya dharura tu. Kwa mfano ukachukua plasta, ile inaitwa plasta, sio? Ukaweka tu katika ile Sehemu yako ya nini, ya jeraha, ya kile kidonda, kwa namna ambayo jeraha haitoweza kuhifadhika kama kiasi ile ulioweka itapungua. Kwa hiyo unapokuwa umeweka bendeji yako kwa kiasi ya dharura, wewe hutolipa. Tayib, wala tu'idu wasatru qadra al-illati au qadra al-istimsaki fi at-taharati. Ama vile vile ikawa wewe umeweka bendeji yako hali ya kuwa kwanza umetawadha. Tahadhari sana unapopatikaniwa na dharura ya kufunga bandage hali ya kuwa huna udhu, kwanza enda ukatawadhe. Tawadha udhu wako kamili, au mathalan ulipopatikaniwa na jeraha ulikuwa wewe katika hali ya nini? Ya udhu, ulikuwa una tohara kamili. Sasa ukienda ukifunga bandage kama ile hali ya kuwa wewe uko na tohara kamili, vile vile wewe hutolipa. Kwa hiyo mtu wa kwanza ambaye kwamba hatolipa ni yule ambaye kwamba atachukua tu kiasi ya dharura. Ukichukua bandage kiasi ya dharura, wewe hutolipa. Na wa pili ni yule ambaye kwamba atafunga bandage yake hali ya kuwa hapo na tohara kamili. Inshallah leo tukomee hapo, tuwajue hawa watu wawili ambao kwamba itakuwa ndio tumemalizia darasa yetu kwa leo. Mwenyezi Mungu ajalie inshallah yawe ni yenye kufahamika kwa namna ambayo kwamba inakusudiwa. Kesho inshallah tutaendeleza darasa yetu, wale ambao kwamba nao tutaweza kuwaeleza kama ni mmoja kama ni wawili, kwa kiasi ya ufahamu polepole, ili tupate kunufaika zaidi. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.